Hili ni swali namba 4 ambalo linatufanya tuweze kufanya tathmini juu ya ufanisi wa utekelezaji wa Dira 2025 kwamba tumefanya vizuri au sio vizuri. Na hili swali linatuhusu sana sisi wasomi. Swala ni kwamba Dira ya 2025 ilitaka kwamba tuweze kushirikiana mawazo na miundombinu katika jamii, kuweka rasilimali pamoja kwa faida ya wote. Ina maana mnaweza mkaanzisha biashara lakini mnahitaji mashine ya aina fulani, mkaweka mashine hiyo mahali fulani, kila mtu akawa anakuja anachakata vitu vyake, unaona, na kila mmoja anapata faida, na yule mwenye mashine au yule anayesimamia mashine naye anapata malipo yake. Je, tumetengeneza ushirika wa aina hiyo? Ukienda kwenye mji wa Moshi utakuta kuna jengo la KUC Hotel. Ili jengo liliweka msingi ilikuwa ni mwaka 50. Ni kama supermarket wakati ni kama supermarket kwa jinsi ilivyojengwa, lina conference center, lina hotels, lina center za maduka na nini. Mwaka 1950 watu walikuwa na mawazo hayo, watu walishaweza kuweka mawazo pamoja na kutengeneza miundo mbinu ya faida ya wote. Je, katika mwaka huu tumeweka huo utamaduni wa kushirikiana miundo mbinu? Na ndio maana sisi Watanzania tunafanya vitu vidogo vidogo, kila mtu anataka kujenga frame za maduka na nini, badala ya wote kusema kwamba tuweke nani nguvu pamoja kutengeneza miundombinu itakayotusaidia, ambayo itaonyesha kwamba sisi ni watu ambao tunafikiria mbali. Je, tumefanya hilo? Lakini pia kwenye Dira 2025 ameongelea juu ya majadiliano ya watu wa sekta mbalimbali. Anazungumzia kwa promoting dialogue, yani kuwa na mijadala. Je, tumefanya hivyo? Je, huwa tunakaa mahali fulani tunachanga mawazo? Kwa mfano mimi nilikuwa naongea na wahandisi wenzangu kwamba tunaweza tukakaa tukachanga mawazo. Je, tunaweza tukatengeneza mashine za kuchakata ngozi badala ya ngozi kutengenezwa supu? Na ngozi ni faida kubwa, majaketi, viatu vyote vingi vinatoka China, vingine tunavaa mitumba, lakini tuna mifugo na ni taifa la 4 nafikiri Afrika kwa ufugaji. Je, ni wapi tunakaa na kuwa na mijadala ya aina hiyo ya kutatua matatizo? Makundi yetu ya WhatsApp mara nyingi kama tunajadili vitu ambavyo sio practical. Hatuongee tufanyie, kama tunalalamika tu juu ya matatizo, lakini tunatakiwa hii dira itusaidie wasomi tuweke akili pamoja. Kuna teknolojia nyingi sana, kama wahandisi tutaweza kuweka vichwa pamoja, tutaweza kufanya teknolojia ambazo zimegunduliwa hata miaka 200 iliyopita kama mota, transformer, generator, nani, kuchakata korosho, vitu kama hivyo tungeweza kufanya, lakini wahandisi hatujakaa na kuweka vichwa pamoja. Je, watu wa fani nyingine, wachumi, wataalamu wa kilimo, wataalamu wa biashara na wataalamu wa sekta mbalimbali, ni wapi wanaweka vichwa pamoja katika kutengeneza vitu practical, kutengeneza biashara, unaona, kutengeneza miundombinu ya biashara kwa taifa letu? Kama hatujafanya hivyo, ujue Dira ya 2025 hapa hatujatekeleza. Tunapewa maksi ngapi hapa? Hebu toa mjadala, hebu toa maoni yako, wewe ungetoa maksi ngapi kwa taifa letu kwenye eneo hilo? Asanteni kwa kunisikiliza.